Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, bwana, wanakuambia kwamba mitandao kijamii ukiitumia vizuri basi ni mizuri sana. Lakini wapo ambao wanasema kwamba ukitumia mitandao ya kijamii vibaya basi inakuwa ni vibaya sana kwa upande wako. Bwana, moja kati ya watu ambao wametrendi sana wakiwa wadogo ni Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Kipindi hicho Kajala alikuwa anaigiza vizuri sana, basi mtoto wake alimweka mbele sana kunako mitandao ya kijamii na pia alifanikiwa kumfungulia akaunti ya Instagram. Na sio mbaya sana kwa mtoto, kwa sababu tunashuhudia kwa wenzetu nje huko wanafanya hivyo kwa watoto hata wakiwa wachanga, na pia Tanzania sio kitu kigeni, kwa sababu tunashuhudia kwa watoto wa Diamond kama Tiffah, Nillan, wamefunguliwa akaunti zao za mitandao ya kijamii na vitu kama hizo, na zinazidi kukua na wao wanazidi kuwa na jina wakiwa wadogo, hata wakiwa wakubwa wana jina kubwa na pia wanakuwa ni maarufu sana. Ni kitu ambacho sio kibaya sana, lakini wengi wanasema kwamba wengine hupotea kwenye mitandao ya kijamii, hasa watoto wa watu maarufu, na ndio maana kwa upande wa Shilole amekuwa hamweki sana mtoto wake kunako mitandao ya kijamii, na pia hajawahi kumweka mtoto wake wa kike yoyote yule ambaye naye kunako mitandao ya kijamii. Na hilo swala amekuwa akilizungumza akisema kwamba mtoto wake hamweki karibu hata siku moja kunako mitandao ya kijamii, kwa sababu anaamini ipo siku huenda ataharibika kunako mitandao ya kijamii, kwa sababu atakutana na vitu vingi sana na pia anaweza kukutana na vishawishi vilivyo vingi sana. Ni kitu ambacho Shilole aliwahi kukizungumza kunako mitandao ya kijamii, na pia watu wengi walijifunza kitu kutoka kwa Shilole. Lakini pia mtu mwingine ambaye hilo swala alikuwa halitaki kulifanya ni Mona Lisa. Mona Lisa na mtoto wake ambaye ni Sonia, ambaye pia amekuwa ni maarufu sana kunako mitandao ya kijamii na amekuwa akizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii, na pia amekuwa akifuatiliwa ile kinomanoma baada tu ya kumaliza masomo yake, na bado anaendelea na masomo yake, lakini kwa sasa amekuwa akionekana sana kunako mitandao ya kijamii na kutangaza baadhi ya matangazo ambayo anayapata na vitu kama hizo. Lakini juzi kati tukashuhudia kwamba kumetokea sintofahamu baada ya interview fulani kuzidi kusambaa mitandaoni, wengi wakisema kwamba mtoto anadharau na vitu kama hizo, kwamba tabia yake huenda inaelekea kuwa mbaya na vitu kama hizo, kitu ambacho Mona Lisa aliweza kuingia kwenye IG yake na kuandika ujumbe mrefu yule ambao ulisambaa kipande kidogo, wakati interview ilikuwa ni kubwa ile kinomanoma, kwa maana kwamba watu walikata kipande na kuanza kukisambaza sehemu tofauti tofauti na vitu kama hizo. Sasa kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia kwamba mitandao ya kijamii ukiitumia vizuri inakuwa ni mizuri kwa upande wako, lakini kama ukiitumia vibaya inakuwa ni mibaya sana kwa upande wako, ndio kitu ambacho kimezidi kuonekana kunako mitandao ya kijamii baada ya Sonia kuweza kuzungumza kitu ambacho alikizungumza kwenye ile klipu, na wengi kuanza kufikiria tofauti, wakati haikuwa vile ambavyo wengi walikuwa wanafikiria. Ndio maana hata mama yake aliweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumza kwa hasira kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea. Lakini tukija katika upande wa Paula ambaye ni mtoto wa mtu maarufu ambaye ni Kajala, kwa upande wake kwa sasa yuko katika mahusiano ya kimapenzi. Juzi kati kulikuwa na interview ambayo alifanyiwa mpenzi wake ambaye ni Rayvanny na kuzungumza vitu vingi sana. Swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na mtoto huyu ambaye ni Paula kuendelea na shule. Tunafahamu kwamba alizungumza kwamba mtoto huyu ambaye ni Paula ambaye ni mpenzi wake ataendelea na shule hivi karibuni, lakini pia alizungumza na kusema kwamba swala la ndoa liko pale pale na vitu kama hizo. Wengi wakazungumza na kusema kwamba kama ni binti ambaye anahitaji kusoma na kuendeleza maisha yake, basi swala la kufunga ndoa litaendanaje na swala la shule na vitu kama hizo? Yani kwamba akishafunga ndoa basi huenda shule ikawa haipo tena na vitu kama hizo. Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maoni mengi sana, wengi wamekuwa wakizungumza vitu vingi wakisema kwamba Paula huenda asisome tena kwa sababu pia ameingia katika masuala ya video queen na vitu kama hizo. Tunashuhudia kwamba alionekana katika video ambayo iliachiwa juzi kati na Rayvanny na alionekana kama mpenzi wake, kwa maana kwamba alimwimbia mpenzi wake nyimbo ambayo inaitwa Wanaweweseka. Sasa hiko kitu ambacho kilitokea pale, wengi wakafikiria labda Paula amekuwa ni video queen na kwamba katika video ile alikuwa anatambulishwa rasmi kwamba kwa sasa ndo kazi ambayo amekuwa akifanya na vitu kama hizo. Lakini hiyo sio mbaya, kwa sababu kwa watu wengine ambao wana mapenzi yao ya kweli huwa wanafanya na wapenzi wao, na pia wanawachukua wapenzi wao wanakuwa kwenye zile video na vitu kama hizo. Kwa Zari za Boss Lady ilitokea, kwa Rayvanny ilitokea, kwa Vanessa Mdee na mpenzi wake Rotimi pia ilitokea. Kwa hivyo imetokea kwa watu wengi sana. Kwa hivyo kwa hilo watu wanaona kwamba ni kawaida, lakini Kingine ni kwamba wengi wanamwonea huruma sana Kajala kwamba huenda mtoto wake mwisho wa siku akaachwa kama alivyoachwa Faima, ikawa ni shida kwa upande wake, kwa sababu mtoto akiachwa na alishazama katika mahusiano ya kimapenzi, alishapenda tayari, mtu ambaye atakuwa anaumia zaidi ni mama yake, kwa sababu atakuwa hapendi kuona mtoto wake analia kwa maana kwamba ameachwa na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumza vitu vingi sana kunako mitandao ya kijamii, huku ushauri wa mashabiki ukiwa ni kwamba Kajala inabidi amwangalie mtoto wake, lakini pia mshauri vitu vingi sana ambavyo labda hakuwahi kuvipitia katika mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hizo, na ukizingatia kwamba Kajala ni mtu mzima na kuna vitu vingi sana ambavyo anavielewa katika haya mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hizo. Hao ni maoni ya mashabiki tu ambao wao kwa upande wao wamezungumza hivyo, lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu, mzazi ambaye alishawahi kukaa na mtoto wake na kuzungumza naye, lakini pia ni mtu ambaye amemzaa, amemlea akiwa mdogo mpaka mkubwa, kuna vitu vingi sana ambavyo amemfundisha na kuzungumza naye, na huenda hii ni staili mpya ya mtoto wake ambaye ni Paula, kwa maana kwamba sasa umaarufu mwisho wa siku labda atakuwa muigizaji, atakuwa mfanyabiashara mwingine na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana, na pia maoni ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hilo. Je, kwa upande wako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia sana hivi ambavyo vinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii, hasa hasa mahusiano mapya ya Paula pamoja na Rayvanny, unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Je, unahisi kwamba anaweza kuolewa au kupelekwa shule? Kwa sababu ni kitu ambacho Vanny Boy aliweza kukizungumza, lakini kwa upande wa watu wengi wanahisi kwamba hapana, huenda mtoto asiende shule kwa sababu kama akiolewa na kufunga ndoa swala la shule itakuwa ni kitu kingine. Lakini pia wengine wanasema kwamba kawa akienda mbali zaidi na Vanny Boy huenda mahusiano yakapungua na mwisho wa siku akaachana na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.